Yes, karibu sana na kipindi cha Kilimo Sokoni. Mimi ni Nicholas Kiloko ndiye ambaye niko pamoja nawe ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Kumbuka kila Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 1:30 na Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 1:30 ni kipindi cha marudio Ijumaa. Kwa hiyo usikose sana kututazama. Lakini pia nikwambie una nafasi ya kushirikiana pamoja nasi kwenye upande mzima wa YouTube account tunatumia Tumaini Media, kwenye upande wa Instagram tunatumia Kilimo Sokoni. Huko nako kwenye simu za kupangusa, kwenye simu za kufyata fyata, kwenye simu za kupelemba pelemba hiyo namna hii unatupata kwa uzuri kabisa. Karibu sana na kipindi hiki cha Kilimo Sokoni, na hii leo tumepiga kambi hapa Madunga. Wao ni mabingwa wauzaji wa madawa kwenye upande mzima wa mifugo pamoja na mazao, na leo tunakuja kuangazia kwenye upande mzima nini ufanye kwenye upande wa mifugo yako ili iwe bora zaidi, na tutaangazia kwenye upande wa chanjo, lakini pia usafi na masuala mengine kama hayo, ili upate tija kwenye mifugo yako. Karibu sana tupate nafasi ya kujifunza kutoka kwao Madunga, na wao wamejiandaa kutuhabarisha yale ambayo ya msingi kwetu kuyafahamu. Karibu.
Mimi naitwa Richard Gaudensi Silo. Mimi ni mtaalamu wa mifugo kwa muda mrefu sasa hivi na miaka 48 tangu nimekuwa mtaalamu wa mifugo, na nilikuwa nafanya kazi serikalini, nimestaafu miaka 13 iliyopita. Sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa Madunga Vetagro Center. Hii ni kampuni ambayo inashughulika na kutoa huduma za mifugo na kilimo, lakini kwa upande wa mifugo zaidi tunashughulika na mafunzo kwa wafugaji, tunashughulika na kinga, tunashughulika na matibabu, tunashughulika pia na kutoa ushauri kuhusu ujenzi wa mabanda. Kwa hiyo hata utengenezaji wa chakula tunashughulika nayo. Sasa hapa Madunga Vetagro Center tuna hapa Ubungo, lakini kuna ofisi nyingine iko kule Mapinga kule Bagamoyo, kuna ofisi nyingine iko Babati mkoa wa Manyara pale mjini Babati, na kuna ofisi nyingine iko Bwawani mkoani Morogoro. Zote tunalenga wafugaji, na kwamba kwa leo kazi kipindi hiki cha Tumaini Media tunaongelea zaidi kuhusu kinga. Mifugo yetu inahitaji kinga ili isiugue, kwa sababu mifugo ikiugua inapoteza uzito, inapoteza mayai, inapoteza maziwa, na matokeo yake ni kwamba mfugaji anakuwa hapati faida, lakini pia hafaidiki na mifugo yenyewe. Idadi ya mifugo haiongezeki na uzalishaji unakuwa mdogo. Sasa katika kinga ya maradhi nitaanza na usafi, jambo ambalo mfugaji anaweza akaona ni kitu cha kawaida kabisa. Usafi ni kitu cha muhimu sana kwenye mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe, mabanda ya nguruwe, mabanda ya farasi na wanyama wengine, hata ukifuga sungura. Usafi unamaanisha kwamba kama kuna kinyesi, kama kuna mkojo, vyote viondolewe kwa muda unaostahili, na vikiondolewa kunakuwa na hali ya usafi ambayo inatokea kwa kumwaga dawa sumu ambayo inaua bakteria na virusi, inaitwa disinfectant. Kwa hiyo huo ndio usafi unaozungumzia mimi, na usafi huo pia nazungumzia biosecurity, kwamba wadudu wale wasioonekana, yani vimelea vile visivyoonekana, visije vikaingia kwenye banda kutokana na watu kutembelea banda, magari na wanyama wengine. Kwa mfano, kwa upande wa ndege wanasambaza virusi, ndege wa angani huko, wanyama wengine, mbwa, wanyama wanaotembelea mabanda. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka kabisa katika mabanda yetu hali ambayo inaweza ikaleta madhara au ikaleta vimelea visivyoonekana. Kumbuka kwamba hivi vimelea vimeumbwa, bakteria, virusi na fungus, vipo tu hapa duniani. Na hata ndio mara katika sala za Kikatoliki wanasali Mungu aliyeumba mbingu na dunia, lakini aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa visivyoonekana ndio hivyo, na hatuwezi kuviondoa kabisa moja kwa moja, kwa sababu tunaona mzunguko wake hauishi. Tunaua, lakini mzunguko upo tu. Kwa hiyo dawa ni kukinga, kutumia disinfection na kuhakikisha kwamba mabanda yetu hayakaribiwi na wanyama wengine waharibifu au wanyama wengine ambao wanaweza kusambaza hayo magonjwa. Kwa hiyo kwa upande wa usafi mabanda, mwanzoni mwa ufugaji unapoanza kuweka wanyama wako, kama ni kuku, kama ni ng'ombe, kama ni nguruwe, unafanya usafi wa kweli na kuweka disinfectant kama Virid, disinfectant kama TH4, ziko nyingi tu disinfectant, kuna Ultrasaya hapa. Disinfectant ziko nyingi sana, unaweza kutumia yoyote tu. Kuna ambazo zina harufu, kuna zingine ambazo hazina harufu. Kazi ya wataalamu wa mifugo hapa Madunga ni kutoa ushauri huo kwamba utatumia aina gani ya kiuaji ya vimelea.
Lakini usafi huo unaambatana na njia nyingine ya kuzuia maradhi. Njia nyingine ya kuzuia maradhi ni minyoo. Minyoo inaonekana kama wafugaji wengi wanaidharau, lakini usipokinga minyoo, minyoo kwa kweli itaandama mifugo. Kuku wanapata, nguruwe, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila mnyama anapata, na hata binadamu naye anapata minyoo. Na bahati mbaya sana kuna magonjwa mengine ambayo tunashirikiana wanyama na binadamu, inaitwa zoonotic diseases. Hizo nazo lazima tuzikinge, kwa sababu binadamu watadhurika au watoto wetu watadhurika. Kwa hiyo ukiwa mfugaji mzuri ni kuhakikisha kwamba dawa ya minyoo unaiweka kwa kila mnyama kila baada ya miezi mitatu, awe kuku, hasa kuku wa mayai, kuku wa kienyeji, yale masaso. Broiler lakini hatuwapi kwa sababu broiler anaishi muda mfupi sana. Kinga ikiwa juu, mnyama hapati ugonjwa. Pili, unapotumia dawa yoyote antibiotic, unaweka pamoja na vitamins pamoja, ili dawa iweze kufanya kazi vizuri na huku kuku akiendelea vizuri, kwa sababu ugonjwa unaleta stress. Hii vitamin kazi yake ni kuondoa stress. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, matumizi ya vitamin kwa kuku ni karibu kila siku yanahitajika, ili kuku awe na afya nzuri na asilete shida yoyote. Hata wale minyoo wakimpata, hata magonjwa mengine yakimpata, urahisi ni kwamba CD4 iko juu, kinga iko juu. Kwa hiyo super vitamin hapa ni nzuri sana kwa kazi hiyo. Kwa upande wa kuku wa nyama tu peke yake, yani broiler, hii inaitwa Super Broiler Boost. Hii ni nzuri sana kwa sababu ina vitamins, lakini pia ina madini. Ina vitamin A kwa wingi sana hapa, lakini kuna vitamin B zote zile, D zote ziko hapa na K, lakini na zile zinazoitwa amino acids. Kwa mfano kuna lysine, kuna methionine, kuna madini yanaitwa potassium, calcium na vitu kama hivyo. Sasa hizi zote kazi yake ni kuhakikisha kwamba broiler ana kinga maradhi katika mwili wake, na broiler anakula chakula vizuri. Akila chakula kinaingia na kinatumika vizuri.
Na pengine umezungumzia hapo vitamini vya pande mbili, hauwezi ukatumia kwa moja kwa maana kwamba hii ambayo ni ya hii ya super vitamins ukachanganyia kuku wa nyama.
Kuku wa nyama unaweza ukachanganyia kama unahitaji vitamin tu peke yake, lakini kama unahitaji na amino acids inabidi uweke hii, kwa sababu inategemea mtaalamu anasemaje kwamba huyu kuku sasa anahitaji madini, anahitaji vitamin na anahitaji na amino acids.
Kwa zote.
Amino acids ni protein. Sasa kwa hiyo hii hapa imetengenezwa kwa vitamins peke yake zaidi. Kwa hiyo inategemea saa hizo mfugaji anataka kitu gani. Na mara nyingi mwatumie wataalamu, kwa sababu wataalamu hapa Madonga tuna wataalamu mpaka kule wako karibu 7. Kazi yao ndio hiyo, toa utaalamu huo. Kwa hiyo hii ni kwa broiler peke yake, lakini hii ni ya kuku wote. Inategemea tu unachotaka sasa ni nini, kuku amepungukiwa nini. Lakini kuna hii hapa, hii ni DCP. DCP wafugaji wengi wanajua kwamba ni calcium na phosphorus. Sasa hawa wanyama, kwa mfano kuku wa mayai wanahitaji hii calcium kwa sababu ganda la mayai linatakiwa liwe gumu, miguu yake pia inatakiwa iwe safi, yani miguu awe anakimbia vizuri, awe anatembea vizuri. Lakini pia kwenye nguruwe hii inatumika vizuri sana, kwenye ng'ombe pia. Sasa uzuri moja ni kwamba sisi Madonga tumetengeneza hii formula. Formula ni ya kwetu, tukaipeleka kwenye kiwanda, kiwanda anatutengenezea sisi. Kwa hiyo ni uchunguzi na utafiti wetu ndio umegundua haya hizi bidhaa. Sasa hii ni ya kuchanganya kwenye maji, inamfikia mnyama haraka kuliko ile ya kuchanganya kwenye chakula, kwa sababu kuna DCP nyingi hapa Tanzania ni za kuchanganya kwenye chakula. Sasa sisi tumesema hapana, tutengeneze ya kuchanganya kwenye maji ili iwe rahisi kumfikia kuku, nguruwe, ng'ombe na kila mnyama atakayetumia. Kwa hiyo hii unaweza ukatumia kwenye kuku wa mayai hasa na kuku wa kienyeji, lakini pia unaweza ukatumia kwenye nguruwe na ng'ombe. Hii inatumika kwa wanyama wote. Kwa hiyo ni calcium na phosphorus, na imewekwa kwenye ratio nzuri kabisa, na vitamin D pia iko hapa na vitu vingine ameviongeza. Kwa hizi ni formula ambazo tulifanyia utafiti tukagundua watu wanahitaji nini na kuku wanahitaji nini, ili tuweze kuja na solution. Kazi yetu sisi ni kutafuta solution, yaani kwamba mfugaji asihangaike.
Na mfugaji akihangaika, sisi tunapata shida. Ndio kazi tuliosomea. Na kwa hakika tukizembea kazi yetu, ile Yeremia sura ya 48 aya ya 10 inasema usifanye kazi ya Bwana kwa uzembe, itatuandama. Na sisi hatutakufanya kazi ya Bwana kwa uzembe. Hizi kazi zote tunamfanyia Mungu, kwa sababu Mungu ameleta watu, ameleta wanyama, aliwaumba yeye kila, hata kuku ameumba yeye, na amesema nyinyi wote ni mali yangu, nyinyi binadamu pamoja na vyote mlivyo navyo. Kwa hivyo vyote ni vya kwake, sisi tunamtumikia yeye kwa njia hii. Mtaalamu wa madunga anafanya kazi kwa niaba ya Mungu, au kwa kazi au kwa sababu za Mungu. Lakini hapa sasa tumekuja na kingine kizuri zaidi, inaitwa Grow Soon. Jina tu lenyewe Grow Soon, hii maana yake ni kukua upesi. Sasa utasemaje sasa? Maana mfugaji atashangaa anakuaje upesi. Kinachotokea sio cha ajabu, ni kwamba mchanganyiko ulioko humu ndani ni mwingi sana. Kuna vitamini za kutosha, kuna amino acids za kutosha, kuna na yeast. Hivi hii inafanya mnyama akila chakula akatumia hii bidhaa hii Grow Soon, chakula chote kinageuka kuwa nyama. Chakula chote kinageuka kuwa nyama, kwa sababu wakati mwingine chakula kinaingia kwenye kinyesi. Sasa akitumia hii kwenye kinyesi hutapata kitu, hutapata chakula hata kidogo, ni uchafu tu. Kwa hiyo hii ni hivi kwamba kuku wa nyama akila hii anakuwa na kuongezeka mpaka anafikia kilo 1 ndani ya siku 21 mpaka 24 badala ya siku 35. Kwa hiyo tunapunguza siku za kuku wa broiler wa nyama kuishi nyumbani kwa mfugaji, inapungua kwa wiki nzima. Hiyo ndio kazi yetu sisi wataalamu, kwamba kuku wa nyama akue upesi ili nyama auzwe, yani nyama iuzwe ndio kazi, na mfugaji akae na kuku walau wiki 3. Kwa hiyo solution au suluhisho ni Grow Soon.
Na hii inadili kwa sio kwa nyama tu, na hata
Ni nyama, kuku wa mayai hapana. Tukimlisha kuku wa mayai atapasuka. Kwa sababu kuku wa mayai anatakiwa atage mayai. Yaani sisi tunachotaka pale ni mayai. Lakini hii ni kwa ajili ya nyama.
kwa kienyeji.
Ni sawa, lakini kama unataka kumnenepesha. Na hata huyo wa mayai kama unataka anenepe haraka, we mpe hii. Kwa sababu chakula chote kinageuka kuwa nyama. Hicho ndio kinachotokea. Yaani unajua ni chemistry ndogo tu. Kwa watu wasio kafikiria ni uchawi au ni kitu gani. Ni kwamba tu kitu tulichoingiza humu kinayeyusha chakula haraka na chakula kinakuwa nyama. Na ndani ya muda wa siku 21, 25 kuku ameshakuwa na kilo 1. Na ukuaji wake unakuwa sawa sawa, yani hawapishani. Kuku wote wanakuwa kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni bidhaa nzuri sana kwa kuku wa nyama.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, bila shaka umeipata elimu nzuri kabisa kutoka kwake Richard Silo. Amekuelezea yale ya kimsingi kwenye upande mzima wa usafi na masuala mbalimbali ya kuimarisha mifugo yako, na ili uwe bora zaidi unatakiwa ufuate vitu kama hivyo ambavyo amekuelezea mzee Richard Silo. Lakini je, kwenye upande mzima wa chanjo unaweza ukajiimarisha kwa namna gani? Tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Yaani tiba inakuja baadaye, lakini kinga ni muhimu sana, na hii kinga inasababisha pia hata mifugo yako kuwa imara na kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo hayana msingi wowote na kupata fedha. Cha msingi wewe upate fedha ili uweze kuinuka kiuchumi na kimaendeleo zaidi. Na tutaenda kujifunza kwenye upande mzima wa chanjo, unaweza kutumia namna gani chanjo, lakini pia ili uwe bora kwa hapo baadaye, chanjo hii unaitumia kwa namna ipi na vigezo gani vya kutumia hii chanjo. Twende tukapate nafasi ya kumsikiza mtaalamu wetu ambaye atatuelezea vizuri kabisa kwenye upande mzima wa chanjo, amejipanga vipi. Yeye kama mtaalamu ana ushauri gani kwa mfugaji na yule ambaye pengine anaanza ufugaji kwa siku ya leo. Karibu.
Kutokana na jambo ambalo ameshaliongelea mkurugenzi wetu hapo awali kuhusu mifugo, usafi, dipu, dawa za minyoo. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuongelea masuala ya chanjo. Hasa chanjo zinazopatikana hapa ni nyingi zilizopo hapa ni chanjo za kuku. Chanjo tulizonazo ni Marex, ambayo ni chanjo anapewa kuku wa siku moja kifaranga, siku moja mpaka siku 6. Inafuatiwa na chanjo ya Newcastle Zipo pia katika ujazo wa tofauti tofauti. Kama Marek's tunayo chanjo ya ujazo wa kuku 1000, pia tuna chanjo ya ujazo wa kuku 500. Newcastle zipo pia sehemu mbalimbali ambazo zinapatikana kwa ujazo wa kuku 1000, ujazo wa kuku 500, ujazo wa kuku 200. Marek's ni chanjo inayokinga ugonjwa wa mahepe kwa Kiswahili, ambayo kifaranga asipochanjwa Marek's madhara yake hutokea baada ya yeye atakapokuwa kwa kipindi kile ambacho anakaribia kutaga, ndio huwa ule ugonjwa huwa unajitokeza. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wafugaji ambao hawatachanja kuku, pia ambao wana kuku hasa hasa wa kienyeji, machotara na broiler. Hao ndo hasa wanahitajika kuchanja chanjo hiyo ili wasije wakapata huo mlipuko wa huo ugonjwa au kuku wao watakaofika kipindi kile cha uzalishaji. Chanjo ya Newcastle inachanjwa kuku wa siku 7. Pia huwa ina marudio siku ya 21 na pia kila baada ya miezi 3 chanjo hiyo huwa inarudiwa. Newcastle anachanjwa kuku aina zote, wanyama pamoja na kuku wa uzalishaji wanaotaga mayai. Na pia huwa inatolewa ndani ya masaa 2. Huwa watu wengi wanaulizia kwa nini watu tunashauri wataalamu kwamba chanjo wanapochanja chanjo za Newcastle wachemshe maji au watreat maji. Ni kutokana na kwamba maji mengi yanayotumika kutoka bombani ambao tunapata kutoka DAWASA yana chlorine. Ile chlorine inakata nguvu ya chanjo. Hasa unapochemsha maji ama unapotumia vitu vya kuweza kuondoa ile chlorine, unasaidia ile chanjo ifanye kazi kwa ufasaha zaidi kuliko yule ambaye hakuchemsha maji au yule ambaye hakutumia vitu ambavyo vinatakiwa kuondoa chlorine kwenye hayo maji. Pia chanjo ya gumboro inachanjwa kuku aina zote, wakiwepo wanyama pamoja na kuku wa mayai. Ile chanjo huwa inachanjwa wiki ya pili, wiki ya 4, sana sana ndo chanjo hiyo huwa inachanjwa. Ile huwa haina marudio baada ya kuku kutimiza mwezi na kuendelea. Chanjo hiyo pia hutolewa ndani ya masaa 2 kama inavyotolewa Newcastle. Pia ugonjwa huo unaweza kuwapata kuku katika umri chini ya mwezi, hasa hasa ni umri chini ya mwezi. Wakishapita rika hilo, upatikanaji wa ugonjwa huo kwa kuku unakuwa ni mdogo sana. Na chanjo nyingine ni chanjo ya Fowlpox ambayo ni chanjo ya ndui. Hiyo inachanjwa pia kwa kuku wale wanao kwa ajili ya uzalishaji ambao wanakaa bandani kwa muda mrefu kama kuku wa mayai, machotara, huwa wanakaa bandani zaidi ya miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo huwa wanapatiwa chanjo hiyo wakifikisha at least umri wa mwezi mpaka miezi 2 mpaka 3, huwa wanapewa chanjo hiyo, na ni chanjo ambayo ipo katika mfumo mbalimbali. Kuna ya maji ambayo inaitwa 3-1 na kuna ya kuchoma ya sindano ambayo hiyo ndio inaitwa Fowlpox ambayo ipo kwenye mfumo wa maji na kidonge, huwa vinachanganywa. Na hiyo huwa tunashauri wafugaji wetu chanjo hiyo watafute wataalamu ili waweze kuwachanjia. Tunapokea malalamiko mengi, watu wanachanja wenyewe na wanashindwa pia, wale kuku wanapata, yani mtu ameshachanja chanjo na kuku bado wanapata ule ugonjwa kutokana na kwamba hawakuchanja kitaalamu. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji wetu wanapotumia chanjo hiyo waende na wataalamu mashambani kwao na wawachanjie ili waepuke hizo ghadhabu za kuchanja mara mbili mbili. Kiacha chanjo hizo, pia tuna chanjo ya typhoid. Chanjo ya typhoid huchanjwa kwa kuku pia hao wanaokaa bandani kwa muda mrefu, kuku wa mayai na machotara, ambao huchanjwa wiki ya 12 na baada ya hapo hurudiwa, huchanjwa wiki ya 8, sorry. Baada ya hapo hurudiwa wiki ya 12. Unapochanja chanjo haimaanishi kwamba kuku hawezi kuugua ugonjwa, ila unapunguza kasi ya ugonjwa ambao utakao kuja kuwapata kwa baadaye ambapo watakapo hawatakuwa na chanjo. Kwa hiyo kuku wale ambao wanachanjwa wanakuwa wapo vizuri zaidi kuliko kuku ambao hawajachanjwa, hata katika production, hata katika uzalishaji wa mayai, kukua, ukuaji. Kuku ambao wamechanjwa hawawezi kufanana na kuku ambao hawakuchanjwa. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji wachanje chanjo kwa usahihi na kwa muda sahihi. Chanjo wanaposhauriwa na wataalamu wafate ushauri na wachanje pia Kwa kitaalamu, wasichanje kimazoea kwamba Newcastle, mimi naijua bwana hiyo nachanjaga hivi na hivi. Ndui, fuata utaalamu, fuata wataalamu wanavyotaka, ili na wewe siku unapofanikiwa uwashukuru wataalamu na wewe ujishukuru kwa kuwa umefuata kile ambacho kinatakiwa. Kila sekta ina mtaalamu wake. Hospitali huwezi ukaenda kumuelezea dokta kwamba mtoto wangu anaumwa hivi na hivi, nipe dawa niende nyumbani nikamchome. Unaenda na mtoto wako pale pale anachomwa, unarudi naye nyumbani. Na kwa mifugo iwe hivyo hivyo. Tunawaomba wafugaji wetu, una shida na mfugo wako, mtafute mtaalamu au muelezee, afike shambani kwako, atibu huyo mnyama anayesumbuliwa na tatizo, ili na wewe ufuge kwa faida na sisi tunufaike kutokana na kazi tunaoifanya.
Na kama mtaalamu sasa, pengine ungetusaidia. Kuna mwingine anajiuliza hivi sasa, kwa nini nichanje? Kama nafuga vizuri, nawapa chakula na maisha mengine yanaendelea, kwa nini nichanje? Kuna umuhimu gani wa kuchanja mifugo?
Umuhimu wa kuchanja mifugo upo mkubwa sana. Kwa mfano, kwa mazingira sasa hivi magonjwa ni mengi sana yaliyopo. Kwa hiyo usipochanja ukategemea kwamba kuku wako utawafuga kienyeji kama watu wa zamani walivyokuwa wanafuga, hiyo sio njia sahihi. Unapochanja unamlinda kuku wako. Hata kama umechanja wewe, jirani yako hajachanja, inakulinda wewe kwa sababu kuku wako anakuwa na kinga ya kutosha katika mwili wake. Kwa hiyo mnyama yoyote akiwa amepata chanjo ni vyema kuliko yule ambaye hakupata chanjo.
Wengi wakiwa wanatumia hizi chanjo wanadai kwamba wanatumia chanjo lakini haziwapi yale matokeo, kwa maana kwamba anaweza akachanja mfugo wake lakini akashuhudia ama akaona kwamba mifugo inapotea. Yaani amechanja leo labda kuku, lakini akitegemea kwamba anaweza akapona, lakini anashangaa banda zima mpaka limemalizika, lakini ameshachanja.
Chanjo ndio maana nikasema tutumie wataalamu wa mifugo katika kuchanja chanjo hizo. Kuna wengine wanachanja ndio, kama hivyo unakuta mtu hajui kwamba Newcastle unatakiwa unapochanja pasipo kuandaa maji, maji yakawa safi na salama, unaweza kusababisha ile chanjo isifanye kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo tunashauri watumie wataalamu, washauriwe ndo wakatumie chanjo hizo, kwa sababu chanjo hizo zimetengenezwa na wataalamu na watu wanaotakiwa kushauri kutumia chanjo hizo ni wataalamu. Kwa hiyo tukifuata wataalamu na tukichanja kwa usahihi na kwa inavyostahili, hatuwezi kulalamikia chanjo.
Na huwa inakuwaga ni nini sasa kwamba nimechukua chanjo lakini haina nguvu ama ubora wa chanjo ime expire ama nini, huwa nini kinatokea pale?
Sio kuhusu kuexpire kwa chanjo. Wakati mwingine huwa hizi chanjo tunazotumia hasa za kuku zinawekwa kwenye centigrade 2 mpaka 8. Sasa handling ya mtu anapotoka hapa, inaposafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio huwa inasababisha chanjo hiyo kuonekana kwamba ime expire au ni dhaifu, haikuweza kukinga ule ugonjwa uliotakiwa. Kwa hiyo pia utunzaji wa chanjo ni muhimu. Ndio maana tunasema tuwasikilize wataalamu kuhusu utunzaji wa chanjo, jinsi ya kuchanja na jinsi ya kuendelea kuwasihi kwamba katika mazingira yao yaendelee kuwa masafi. Huwezi ukawa unachanja chanjo alafu banda hufagii, labda hauwapi kuku wako maji yaliyo masafi, watapata magonjwa vile vile. Kwa hiyo unabidi uchanje, usafi uwepo, dawa za minyoo kwa wakati, kila kitu kiende kwa wakati ili upate production nzuri na uendelee vizuri na ufugaji wako.
Mtaalamu, nimetoka Morogoro leo na natakiwa nirudi Morogoro leo, na kutoka Morogoro almost ni masaa 4 hivi tunapiga mahesabu. Kwa hiyo ukienda na kurudi kama masaa kama 8 hivi, na natakiwa nihakikishe kwamba narudi na hii chanjo ikatibu hii mifugo. Nini huwa kinatokea hapa kuhakikisha kwamba narudi na chanjo hii iliyokuwa bora zaidi? Vinatumika vitu gani ambavyo kuhakikisha kwamba hii chanjo inafika katika ule usawa na ubora unaotakiwa?
Vitu vya kuhifadhia chanjo vipo. Pia huwa tunashauri wateja wetu wanapokuja mahali hapa waje na thermos zile ambazo zinaweza kukinga ubaridi kwa masaa yasiyopungua 8. Kwa hiyo hata mtu anayetoka umbali kama huo unavyosema Morogoro, akija na thermos ikawekwa maji ya baridi, ile chanjo ikahifadhiwa, inaweza kufika kwa wakati na kwa usahihi na akaitumia na ikafanya kazi vizuri pia.
Vipi kwa yule ambaye pengine yuko nyumbani ameshachukua chanjo na yuko nyumbani na anategemea kwamba ninapochanja basi kila baada ya miezi 3 nirudie tena kuchanja hii dawa ama hii chanjo, naiweza nikaihifadhi kwa namna ipi?
Chanjo hii inahifadhiwa kwenye friji ya kawaida ambayo inapooza at least nyuzi joto 2.5 mpaka 8, negative 8, negative 2 mpaka negative 8. Kwa hiyo anapochukua hapa huwa tunamshauri pia akifika Kama ni mtu amechukua hapa ameweka kwenye barafu, akifika nyumbani tunashauri pia atoe kwenye barafu aweke kwenye mlango wa friji ambao ataweza kuitunza. Pia tunashauri wafugaji kama chanjo ni ya muda mrefu, kama yani haendi kuitumia wakati huo, huwa tunawashauri kwamba waiache hapa, kwa sababu sisi tunaweza kuitunza, kwa sababu tunaweza kutumia umeme unakuwa wakati wote, huwa tunatumia majenereta. Ila wapo wafugaji ambao wameendelea na kwao pia wanatumia jenereta, kwao anaweza kuitumia kwa sababu kinachotakiwa ni kiwepo kwenye ubaridi unaotakiwa wakati wote.
Tunakuletea kipindi cha Kilimo Sokoni, bila shaka utakuwa umepata elimu ya kutosha kabisa kwa yale ambayo wameyazungumza kutoka hapa Madunga. Wameeleza vitu vingi sana. Kama ambavyo unavyotazama ni kwa ujumla ni tiba zote na kinga zote zinapatikana hapa. Hii ni Madunga ambao ni mabingwa wa uuzaji wa madawa kwa nchi ya Tanzania, na si kwenye upande mzima wa mifugo tu, hata kwenye kilimo pia wanahakikisha kwamba mifugo yako na mazao yako yanaimarika vizuri kabisa. Leo tumezungumza sehemu tofauti tofauti kwenye masuala mazima ya usafi, kwenye masuala mazima ya chanjo. Umejifunza kwa uzuri na kwa ukubwa kwake, lakini mimi nikwambie tu kwamba una nafasi pia ya kuhakikisha kwamba unazingatia yale ambayo wamekuelezea. Ndugu zetu wametuelezea kwa uzuri na wametuelezea kwa upana. Kwa wewe ambaye pengine ni mfugaji, naamini kabisa kuna elimu nzuri kabisa ambayo umeipata hapa. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Nikwambie tu kwamba una nafasi pia ya kushirikiana pamoja nasi kwenye namba ya 0656679573. Lakini pia usisahau kwenye upande mzima wa Instagram tunatumia Kilimo Sokoni, kwenye YouTube tunatumia pia Kilimo Sokoni, ama kwenye YouTube pia Tumaini Media. Tuko vizuri kabisa. Nikwambie tu kwamba wakati mwingine tena tuna vitu vingi ambavyo tumekuandalia ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Kwa sasa tunaishia hapa. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa hapa Tumaini Media.